Sambaa tulishuhudia abiria katika basi hili ambalo tunasubiri tuzungumze na dereva, lakini kuna basi kubwa ambalo pia linafanya safari zake Tegeta Makumbusho, abiria wakiwa wameinamisha vichwa chini na mhalifu alikuwa pembezoni mwao kabisa, lakini hakuwafanyia shambulio lolote lile.
Kwa mujibu wa shuhuda ambaye nilimuhoji mapema sana, yeye ananiambia huyu jamaa alikuwa, labda tumsikilize dereva kwa sasa.
Naam, tumsikilize dereva, pengine anatuambia.
Baada ya kukimbia kuna dada mmoja mbamba, nikamuuliza bwana kuna nini huko? Akasema kuna mlio wa risasi huko zinalia. Ndio hivyo tu.
Wewe baada ya kuambiwa kuna mlio wa risasi, wewe ulishuhudia nini kama dereva?
Mimi nilishuhudia ambapo ule nimeshuhudia kwanza yule jambazi alikuwa anakuja huko. Akati anabishana na risasi na askari. Akaja pale kuja hapo kaingia kwenye balozi wa Ufaransa ndio kaanza kushambuliana.
Pengine ulichukua hatua gani?
Okay, kwa baadhi ya watu wanadai kwamba alikuwa akiwaambia watu raia wengine washuke kwenye magari wakimbie. Je, kwenye gari lako alisema hivyo ama kuna ukweli?
Hamna. Hakuna. Yangu baada ya kuona watu wanakimbia nao wakateremka wote wakakimbia.
Kwa hiyo akakuacha kwenye gari peke yako?
Kondakta yuko wapi?
Kondakta mpaka sasa hivi simjui alipo, kakimbia.
Lakini inasemekana kwamba alikuwa anaruhusu magari yapite,
Hamna. Maana kulikuwa na foleni, kulikuwa na jamu yani. Sasa ilikuwa hata gari kutoka ile ilikuwa tabu.
Pengine dereva, baada ya abiria na kondakta wako kukimbia, wewe ulichukua uamuzi gani ukiwa katika usukani?
Mi sijacheza mbali na gari. Kwa shauri wakati mabishano yanaendelea na risasi tulikuwa hatuko mbali.
Ndio.
Tulikuwa kwenye gari za nyuma.
Ndio.
Maana kulikuwa na gari zingine nyuma yetu.
Ndio.
Tunakaa tunasikilizia pale. Mabishano yakaendelea pale. Sisi tukakimbilia pembeni. Dakika mbili kaja gari ya security nayo ikaenda pale katika kuvunja ule ukuta. Pale ukajibishana risasi, ile gari ikaondoka, sijui kilichotokea kule ndani.
Bado mpaka sasa hivi haijajulikana ni raia wa nchi gani. Wewe kwa sababu ulikuwa eneo la tukio, unaweza ukahisi kwa macho jinsi ulivyomuona na lafudhi alikuwa anaongea ni raia wa nchi gani?
Mimi lafuzi sijaisikia kwa sababu nilikuwa mbali, ila alivyokaa Msomali maana ana masharafu.
Wakati anajaribu ama anafyatua risasi, inasemekana alikuwa akiongea na simu na kutoa maneno ambayo yanaashiria kama ya Kiarabu ama ya Kisomali. Ulipata kuyasikia hayo maneno labda na wewe?
Hapana, mimi sijasikia maneno.
lakini wajihi wake ukimwona anafananaje? Ni mnene, mwembamba, mfupi?
Ni pande la mtu na mwili mwili hivi kidogo.
Sawa, pengine usafiri wako ulikuwa na abiria wangapi?
Usafiri wangu ulikuwa na abiria wengi sana. Abiria walivyoona risasi zimelia wakakimbia. Ila kuna hawa wafanyabiashara hawa. Hao ndo hao walikuwa mbele huko. Ndio wanajua yote. Kwa shauri hawa sisi tumeona wanakimbia kwetu sisi kwenye foleni. Tukauliza jamani, vipi mbona mnakimbia? Akasema kuna majambazi, ndio sikia risasi mbili zinalia. Na kweli tukamwona jamaa anatembea na risasi hapa anajibishana na askari. Sasa mimi mwenyewe je nikakaa nikatazama nikajua, sasa nikajua huyu ni askari. Sasa kuna askari sasa mavaa kiraia wapo. Nikajua kama askari yule. Mpaka tukajiana karibu kabisa ndo tukaona kumbe kweli jambazi. Maana kuna jamaa yetu mmoja alikuwa nyuma ya gari. Alikuwa nyuma ya gari, gari kama ya tatu limepigwa, ile gari imepigwa nani? Imepigwa bastola na tairi punch. Imepigwa risasi.
Okay, Juma, kwa kukisia tu ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Wewe gari yako ya kushambuliwa?
Maana video zimeanza kuonekana mtandaoni majira ya saa 7, lakini wewe tukio wakati linatokea ama unalishuhudia lilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Saa 6 kasoro.
Saa 6 kasoro, na maana bado hatujafika saa 7.
Bado saa 7 ilikuwa bado.
Na mabishano yalikaa kama muda gani?
Kama lisali moja hivi.
Na
Polisi walikuwa bado hawajafika.
Polisi walikuwepo wachache. Wengine walikuwa naona taarifa hawajapata wengine.
Tangu tukio lianze kutokea mpaka polisi wanafika, kwa maana ya kwamba magari yao kwa ajili ya kuja kuweka security, ni muda gani ulichukua?
Hujachukua muda mrefu. Hujachukua muda mrefu. Mapolisi walikuja pale. Kuna wengine tukaa nao pamoja tumejificha hivi wakati tunarushiana risasi.
sawa.
Kama kuna namkumbuka askari mmoja alivaa t-shirt nyeusi. Maana yule naona yule big up sana. Maana akakimbilia ukutani akamfuata pale pale yule jambazi.
Okay.
Wakanarushiana risasi pale pale.
Okay, Juma, unasema ulikuwa umejificha pamoja na watu wengine, lakini tukiangalia palikuwa na magari barabarani na sehemu za kujificha nyingi zilikuwa ziko open. Wewe ulijificha sehemu gani hasa ili usiweze kuonekana na usiweze kupata madhara?
Mimi nilijificha nyuma ya gari, kuna gari moja, kuna lori moja hivi si Kenta, ndio nilijificha nyuma pale. Sasa tumekaa kaa pale tukaona tulivyojificha kulikuwa na zangu. Tukaona kwamba kuna askari mmoja akatoka pale pale akawa anajibishana na risasi. Tukaona sisi hapa hapafai hapa. Tukasogea mbele kidogo.
Sawa, pengine katika gari lako kuna mtu ambaye amejeruhiwa ama hali ya usalama ilikuwaje?
Hakuna. Nashukuru abiria yangu walitoka yani walikimbia mapema.
Baada ya kuona tukio ile limeanza, abiria wote wakakimbia.
Okay.
Nikabaki mimi, nakumbuka na mzee mmoja hivi alikuwa na gari upande wa kulia kwangu.
Sawa, tangu uanze safari za daladala, pengine ushawahi kukumbana na tukio kama hili?
Ndio tulikuwa wote. Tukio hili hapa ni la pili.
Okay. Tukio la kwanza unakumbuka ni lipi labda?
La kwanza liko wapi?
La kwanza ilikuwa science. Kipindi stand ilikuwa Mwenge, maana science pale nakumbuka pale pale science pale pale science kuna majambazi walitokea kama watatu kwenye bodaboda watatu. Kuna
Okay. Okay. Juma, umesema dereva, amini kondakta wako hujui yuko wapi. Kuna jitihada zozote za kuhakikisha unajua yuko wapi mpaka hivi sasa, aidha kwa kuwasiliana naye na simu ama amekucheki kwenye simu kujua ni salama ama ni mzima?
Ni mzima, nitampigia simu.
Ni mzima.
Mzima.
Sawa, tukumbushe majina yako.
Amekwambia yeye kwamba ni mzima? Amekupigia simu ama amekutumia ujumbe mfupi?
Simu yangu mimi niliacha kwenye gari.
Kwa hiyo simu pia haipo kwenye gari.
Baada ya tukio simu niliacha kwenye gari.
Sawa, tukumbushe majina yako tena.
Naitwa Juma Idi Dilunga.
Okay, asante sana Juma. Pole pia na safari ya leo.
Naam. Na Millardayo.com, kama ulivyoweza kumsikia dereva Juma ni dereva wa usafiri wa daladala unaofanya safari zake Posta Makumbusho jijini Dar es Salaam. Na hapa ameweza kuzungumza nasi waandishi wa habari, na hii yote ni baada ya kushuhudia mkasa wa tukio la majibizano Jeshi la Polisi pamoja na